Marehemu King Kiki alizaliwa Januari mosi mnamo mwaka 1947 katika jiji la Lubumbashi lililopo kwenye mkoa wa Katanga, eneo maarufu huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika maisha yake yote, kazi aliyoifanya tena kwa umahiri mkubwa ni muziki tu. Kazi hii imempa heshima na umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi. King Kiki aliingia nchini akitokea Zaire DRC mwanzoni mwa miaka 1970 akiwa na Orchestra Fauve, na tangu wakati huo amekuwa mkuzi, mwalimu na mlezi wa vipaji vingi vya muziki. Akiwa shuleni darasa la 5, King Kiki na wenzake watatu walianzisha kikundi cha muziki wa dance, wakiimba na kucheza kiasi cha kukubaliwa na uongozi wa shule na kualikwa katika kila sherehe shuleni kwao. Sifa zao zilizagaa mitaani, hasa kutokana na umri wao na ukubwa wa kazi waliokuwa wakiifanya. Akiwa bado masomoni mnamo mwaka 1958 alianzisha kikundi cha Bantu Negro kilicho ubadili muziki wa Afrika ya Kusini kwa muziki wa rumba. Mwaka 1962 aliachana na muziki na kujiunga na Novela Jazz Band iliyomfikisha Kasai, Mbuji Mai na kupanua uzoefu wake wa kukutana na wanamuziki mahiri kutokea Kinshasa. Hata hivyo, wazazi wake hawakupenda awe mwanamuziki na hivyo kupelekea kuwa kizingiti kikubwa katika safari yake ya sanaa. King Kiki na mwanamuziki mwingine aliyekuwa maarufu hapa nchini Fred Ndala Kasheba walikutana mara ya kwanza huko Katanga DRC na mwaka 1968 katika bendi ya Orchestra Forvet. Ni bendi hiyo ndio iliyowaleta wakubwa hawa nchini kwa mara ya kwanza miaka 1970 ikiwa ni mwanzoni kabisa. Kiki alihamia rasmi Tanzania mnamo mwaka 1977 baada ya kufuatwa na Chibangu Katai Mzee Paul na kujiunga na bendi ya Maquis du Zaire ya jijini Dar es Salaam. Kutokea DRC, Kiki aliongozana na Nkashama Kankukeli, Mutombo Sozi na mpiga besi gitaa maarufu Maquis Ilunga Banza Mchafu, bila kumsahau mnenguaji Ngalula Chiandanda. Kiki ndiye muasisi wa mtindo maarufu wa Kamanyola ulioacha urithi wa jina la kituo kimojawapo cha daladala katika barabara ya Shekilango Sinza.
Mama Zibo, Mama Zibola e. Yaya Zibo, Yaya Zibola e. Nainua mkono mama oh.
Hata hivyo, baada ya muda King Kiki alijiunga na Orchestra Safari Sound OSS iliyokuwa na makao yake Kimara Resort na kukutana na kina Eskasi Kasambula, Monga Staniliki, Mobali Jumbe, Kalala Mbwembwe, Chibanda Soni na Kabea Badu. Huko akaibuka na mtindo wa Masantula, ngoma ya Mpwita, na kushiriki kuimba na kutunga nyimbo kama vile Mimi Msafiri, Mama Kibibi na nyinginezo nyingi kabla ya kuanzisha bendi yake ya King Kiki Double O iliyokuwa ikitumia mtindo wa Embala Sasa. Mwaka 1994 akaungana na Kasheba kuunda bendi ya Zaita Muzika iliyopata umaarufu mkubwa kwa wimbo wake wa Kesi ya Kanga, na ni hapo ndipo mtindo wa kitambaa cheupe ulipozaliwa. Sikiliza Kesi ya Kanga.
Mama nipe nauli nikamfate Monica e, amekimbia Zambia na treni ya mizigo e. Kisa cha kukimbia madeni yamemzidi, doti 10 za kanga alizokopa hajalipa e. Anatafutwa na polisi popote hapatikani, na mimi rafiki yake niko nje kwa zamana e. Usumbufu nilio.
Mtindo huu ukaipa umaarufu mkubwa bendi ya La Capital Wazee Sugu aliyoiunda mwaka 2003 na baada ya kifo cha Kasheba. Na mwaka 1977 Kiki alipata uraia wa Tanzania baada ya kuishi nchini kwa miaka mingi. Kwa mujibu wa Joseph Silumbe ambaye ni mtoto wa marehemu msanii mkongwe wa muziki wa dansi Tanzania Boniface Kikumbi maarufu King Kiki, amesema baba yake amefariki kwa maradhi ya saratani ya ini. Joseph amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kutokana na kifo cha nguli wa muziki wa dansi Tanzania Boniface Kikumbi maarufu King Kiki. Salamu hizo amezitoa kupitia mtandao wake wa kijamii Novemba 15, 2024. Nikinukuu anasema, "Ninatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki.
Wasanii na wapenzi wa muziki nchini kufuatia kifo cha mwanamuziki nguli Boniface Kikumbi Mwanza Mpango King Kiki. Kwa zaidi ya miaka 50 King Kiki ametoa burudani kwa mamilioni ya Watanzania na amekuwa mlezi na mwalimu wa wengi katika tasnia ya muziki. Tutakumbuka na kumwenzi kwa kazi zake nyingi na nzuri, ikiwemo wimbo wake maarufu wa Kitambaa Cheupe ambao umeendelea kuwa sehemu ya burudani kwenye maeneo na shughuli mbalimbali za burudani nchini, ameandika Rais Samia. King Kiki amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77 usiku wa kuamkia Ijumaa, huku familia yake ikitaja chanzo cha kifo hicho kuwa ni saratani. Nasi wa Clouds Media Group tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa namna kila mmoja alivyoguswa na msiba huo. Pumzika kwa amani, Nguli Boniface Kikumbi Mwanza Mpango King Kiki. Hakika daima tutakukumbuka.